CNN imelazimika kulipa fidia ya dola milioni 5 baada ya kupatikana na hatia ya kumsingizia mkandarasi wa usalama Zachary Young kwenye taarifa ya mwaka 2021 iliyohusu wakimbizi wa Afghanistan waliokuwa wakijaribu kukimbia nchi yao. Young alishtaki CNN mwaka 2022 akidai kwamba maisha yake ya kitaaluma yaliharibiwa baada ya mtandao huo kumtuhumu kuendesha biashara kwenye soko haramu. Majaji waliamuru CNN kumlipa Young dola milioni 4 kwa kupoteza kipato na dola milioni 1 kama fidia ya hasara nyingine. Pia majaji walibaini kwamba CNN inapaswa kulipa fidia ya adhabu kiasi kitakachoamuliwa kwenye kikao kingine. Wakili wa Young, Ronch, alisema hukumu hiyo imemfanya Young kusikika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3. Aliongeza kuwa CNN walimchukulia Young kama mhalifu bila ushahidi wa kuthibitisha. Kwa upande wake, wakili wa CNN David L. alisema walikuwa wamesikitishwa na hukumu hiyo, akitaka fidia ya adhabu ipunguzwe. Sasa tukio hili linaonyesha athari za uandishi wa habari usio wa haki, huku Ronch akisisitiza kwamba uandishi wa habari wa kiholela ni hatari na unapingana na maadili ya Marekani.